Mwana Mzaramo, hongera, lakini ni kama D D D D D alama 5, lakini tukitizama na Prison ndio tulikuja kuiona na Mbeya City. Simba kupata ushindi kwa tabu na goli moja. Mnahisi wapi mnakwama?
Panado ndo inakwenda inaponesha, kwa sababu tulikuwa hatupati pia hata hayo matokeo. Sasa tunakwenda Panado kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi ushindi mdogo, lakini tunaokota hizi tatu tatu nia na madhumuni ili tufike pale tunapopataka. Lakini watu wote wa Tanzania wote wa mashabiki wote wa Simba wanafurahi zile pasi wanavyoziona, mpira burudani, na hakika hata wenzetu saizi wananong'ona, lakini mpira unapigwa. Kwa hiyo ina maana ushindi kupata vile inatokea. Na sisi tunavyokwenda uwanjani kiukweli tunaenda kupigania pointi tatu. Tukienda sisi tunapigania, sisi hatuna fuko la kusema hili bwana tuwaingizie chumbani wachukue kama wenzetu, hapana. Jana umeona mpira umechezwa hapa, fuko watu wamelikataa, umeona na Meya akathibitisha fuko watu wamelikataa, umeona wanaadhirika nyuma pabovu, mbele usiseme, yale ndo mpira wao. Kama walivyocheza na Mbao ukaona wamepata tabu, na jana wakapata tabu, ule ndo mpira wao. Lakini tunapoelekea sasa mzunguko wa pili, na wakumbusha tu mzunguko wa pili sisi tumewaambia tunawapikia shubiri kama tulivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo washaanza sasa kupoteza.
Sawa, tumeona mechi ya Prison watu walirusha lawama kwa referee, na mchezo wa leo goli alofunga Chama pia lawama kwa referee. Mnahisi Simba mna combination gani na referee?
Wanaosema hivyo ni wenzetu wa Utopolo, hakuna jema. Wao walivyopata kule Namungo hawajasema, sijui wapi. Kila siku wanavyofanya watu wanavyofanywa mabaya wao hawasemi, lakini ikifikia Simba wanasema hata kitu kikiwa cha haki hausemi. Mtu anakanyagwa tekela tumbo hawasemi. Umeona? Mtu alinani Shabani Juma alimpiga mtu kipepsi cha wazi kabisa hawasemi. Umeona? Kwa hiyo hakupewa kadi nyekundu, hawakusema ile kadi ile. Kwa hiyo mtu yoyote anapofanya vizuri basi anaonekana mbaya. Hata msimu ulioisha alikuwa mtu akichukua 4 5, walikuwa wao wakisema kwamba hawa Simba wananunua. Kwa hiyo sisi tukikaa tukiwaangalia hawa ndugu wa mke kwa vile ni kawaida, wache waongee, lakini sisi tunakusanya pointi zetu ili kuelekea kupata ubingwa.
Tumemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa tunadaiwa pointi 5, tunaweka pause, tunarudi mashindano ya kimataifa, tunaenda kucheza mechi ya shirikisho. Watu wanasema kwa Simba hii wakiangalia performance yake kupata goli kwa Mbeya Kwanza ni tabu, wanaweza wakafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Kule sio kama huku. Yaani tukae tujue kule sio kama huku. Kule pako tofauti na huku. Huku wengi wanakuwa wanatuangalia sisi na wengi wananani, lakini kule tunapambana na wakule wenyewe. Kwa hiyo sisi kwenye mashindano ya kimataifa ndo utaiona Simba inayofunguka na tutakuwa tunapata magoli mengi na tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu tunayocheza nao sisi siku zote, timu zote tunazocheza nao kawaida wakija kwa Simba tofauti na wanavyocheza na Utopolo. Yaani wanavyokuja tu wanakuwa wanajilinda. Unawaona hawavuki mstari wao, waokoe tu mwanzo mwisho, Mungu akiwajalia ndio hivyo. Lakini unaona kabisa wale watakaokuja wakija na wao watataka kucheza. Sasa kwa Simba ukitaka kucheza ndo unaathirika zaidi.
Kwa tukimwona Boko anaendelea kuwa anakosa mabao, lakini kuna watu wanatamani Mayele hata angekuwa striker wa Simba angefunga nyingi. Unaona nafasi ya Mayele kuwa kama angesimama kwa nafasi ya Boko angekuwa na lundo wa magoli.
Mayele pia anakosa magoli. Mayele hadi sasa hivi mechi zote kacheza ana goli 6. Wakati Kagere anakosa magoli ya kucheza, kuna mechi kibao ana goli 5. Ina maana wamezidiana ni goli moja tu. Ina maana Mayele pia karatasi mechi ya ngapi sijui 14. Umeona mechi ya 13 lakini ana goli moja. Kwa hiyo Mayele sie kwetu hamna kitu, na hatochukua hapa mfungaji bora. Ufungaji bora watabaki kuwa wachezaji wetu. Lazima huko tunapokwenda timu itaka pamoja, na wote waliokuwa wana matatizo ya yale basi tutawapa panado ili waweze kurudi walipotoka. Kama mwaka jana unakumbuka kabisa Boko alikuwa na 16, Mugalu ana 15, Kagere ana 13. Kwa hiyo wale wale watatetea ubingwa wao, kwa sababu mbele huko tunapokwenda tutaanza kuondoka na kila mtu anaondoka na mpira wake.
Dhidi ya Mbeya City mlishangilia upande wa Mbeya City. Mbeya City alikufunga, lakini jana ukawa upande wake. Tunahamia Manungwe pale dhidi ya Mtibwa. Utakuwa upande wa Mtibwa kumsupport ama kumshangilia amfunge Mwananchi?
Kule anapokwenda anaumia, kule anapokwenda anaumia. Na sisi lazima kila anayocheza na Mwananchi lazima sisi tuwe upande wa pili. Kwa hiyo kule anapokwenda anaumia, ndio itakuwa mara yake ya kwanza kuanza kuumia, na kule kwingine tutakuwa tunamfuatilia kote anaumia. Na ukifanya mchezo na hiyo tarehe 15 FA Na biashara anaweza pia akaadhirika. Ajipange sana, ajipange. Sasa hivi fuko alipeleke mapema. Wale watoto wakisema hatutaki fuko, basi ajue ataadhirika kwa sababu mpira hana. Jana umeona Mbeya City walikuwa wanatawala mpira, wanapiga pasi za ndani za ukweli, sambusa zinapigwa nyingi, wanaondoka. Ile ndio timu yao. Kwa hiyo hamna, ile timu inachangamka, bahasha ikiingia ndani utaiona imechangamka, watasifiwa wachezaji wengi kabisa.
Lakini Chiko ushindi tumemwona.
Amekifanya nini? Messi hajakiona alichokifanya. Kaingia tumemng'oa, hamna alichokifanya. Wewe utaona utafanya, wewe ukiangalia watu huko nje wakiangalia wanamuona Saka wanachanganyikiwa. Kwa hiyo hamna vitu kama viangalie vitu vya Clatous Chama, au viangalie vitu vya Larry Bwalya. I say hatari kule upate mtu kama yule. Angekuwa kama yule pale wangemjengea sanamu kabla ya ligi haijaisha. Wangekuwa nayo katika hao watatu, wangekuwa na mmoja wapo.
Mwambie neno moja wa Young Africans.
Anawaambia tu waache wacheke, kilio kinakuja.
Asante.
Haya, asante.